Siasa za uchaguzi wa Agosti 9 zikiendelea kushika kasi, viongozi wanne wanaopania kumng'atua gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o mamlakani wameungana na kuahidi kuwa watamteua mmoja kati yao kumrithi Nyong'o.
Wakiongozwa na seneta wa Kisumu Fred Outa, wanne hao aidha walimkashifu Gavana Nyong'o kwa utepetevu, haswa kuhusu ubomozi uliofanywa jijini humo uliowaacha maelfu ya wafanyabiashara bila makao.
Na kufikia sasa kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana wa kaunti ya Kisumu kimevutia wagombea sita akiwemo gavana wa sasa Anyang' Nyong'o na naibu waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Ken Obura.
He found the former governor had collected revenue of 1.4 billion. To date, Kisumu is collecting less than 800 million. The governor did promise us that Kisumu will stop walking with the chicken and start flying with the eagles. Today we wish we were the chicken.
Only one candidate who is going to face Anyang' Nyong'o in what we call primaries, and that is under the ticket of ODM. Kama wataleta nyoko nyoko, kama wataleta hakuna tuliburo this time around.
Because we did not have the good turnout that we were expecting. We are asking you to please kindly go to the constituency offices and register for those who are not yet registered. Please go to the constituency offices and register as a voter. There is still that small window.
Yes, twende, twende, twende.